Waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani na kuweza kutuchagua katika kipindi kingine cha miaka 5 kwa ajili ya kuendelea kulitumikia taifa hili. Lakini napenda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa manispaa ya Ilala sasa kuwa jiji la Dar es Salaam. Hongereni sana. Mnastahili, wala hamkupendelewa. Ni haki yenu. Kwa sababu hata katika taarifa hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba hata katika mapato mnaongoza. Sasa kama mnaongoza mapato, kwa nini mlinganishwe na manispaa? Kwa nini mstahiki meya wa manispaa inayoongoza mapato Tanzania nzima alinganishwe na mstahiki meya wa manispaa zingine zingine? Kwa hiyo mstahiki meya pamoja na naibu wako mnastahili kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam. Na mimi ningeomba mstahiki meya nikukaribishe kabisa uje ukae huku moja kwa moja. Najua watu walikuwa wanatazama tazama nafasi hiyo, wengine wakiwa wamejipanga kugombea. Hakuna cha kugombea, wewe ndio mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Meya oye! Na naibu meya naye aje hapa nimuoneone hivi. Kwa hiyo ninyi ndio mabosi wa jiji la Dar es Salaam. Ninyi ni mabosi wangu kwa sababu mimi niko chini yenu nitakapokuwa nakuja hapa. Na ninyi waheshimiwa madiwani, ninyi ndio madiwani wa jiji la Dar es Salaam. Huu ndio utaratibu. Na bajeti itakayokuwa inatumika itasaidia jiji hili. Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumza hapa, baadhi ya barabara ni mbovu mbovu. Ni kwa sababu mlikuwa mnalinganishwa mapato na manispaa zingine, ndio maana bajeti ilikuwa kidogo. Sasa bajeti yenu itakuwa kubwa, hamuwezi mkalinganishwa na Kigamboni, hamuwezi mkalinganishwa na Kinondoni, hamuwezi mkalinganishwa na Temeke. Bajeti yenu itakuwa kubwa. Kwa hiyo nina uhakika hizi changamoto zilizokuwa zinawakabili zitaweza kutatuliwa vizuri. Jiji la Ilala Dar es Salaam oye! Wana Dar es Salaam oye! Swala la pili, ndugu zangu, leo nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli mbili muhimu. Shughuli ya kwanza inahusu soko.